Tumeona ufanisi mkubwa sana. Jambo ambalo limefurahisha ni kwamba hata baadhi ya watu ambao walikuwa madaraja yao yamesitishwa wamekuta yamefunguliwa, na mishahara baadhi ilipotoka wakajikuta kumbe mishahara yao inaweza ikaingia, kwa sababu kwa kitu ambacho wanakifanya hapa maanake ni kama wametembea na ofisi moja kwa moja. Vifaa wanavyovitumia kule makao makuu ndivyo ambavyo wametembea navyo hapa, vya kumuona mwalimu yuko wapi, kwa maana ya mkoa, wilaya yake, hata shule na taarifa zake zote za kiutumishi zinaonekana. Kwa hiyo lile ambalo linaulizwa linaonekana moja kwa moja na kile ambacho kinawezekana kufanyika kinafanyika. Kwa Kagera kwa kweli imekuwa shangwe, imekuwa vizuri, na hapa kwa sababu ni Kigoma tumeanza leo, mwisho wa siku tutaona na tathmini itafanyika, lakini nataka kuamini kwa asilimia kubwa watakuwa wamesikilizwa na matatizo yao yatakuwa yamefumbuliwa.
Kwa nafasi yenu kama chama cha walimu taifa, nini mlichokuwa mmekiona ni mkwamo hasa kiasi cha walimu wengi kuwa katika changamoto hizo?
Kama chama cha walimu, hapo katikati kuna vitu vingi havikuweza kuwa labda vimefanyika. Kwa mfano, ukizungumzia swala la kupandishwa mishahara ni jambo ambalo lilikaa kwa muda bila kupandishwa. Sasa jitihada zimeonekana, na sisi makao makuu tulikwenda kabla ya kufika hapa mwezi mmoja uliopita, tulikutana na management ya utumishi wa umma ili kuzungumza changamoto mbalimbali ambazo walimu wanazipitia na utatuzi wa miundo ya utumishi wao. Tukafikiri ni vizuri tuungane kwa pamoja na sisi kama chama cha walimu tuweze kuona namna gani tunaweza tukafinance jambo hili ili kuwafikia walimu mahali walipo. Moja ilikuwa ni mkanganyiko wa miundo ya utumishi, wengine wakienda kusoma wakirudi wanaambiwa watumikie tena miaka mingine mitatu au hivi. Sasa ukweli ni upi? Wote tuwepo kwa pamoja ili ukweli katika ufafanuzi utakaotolewa utolewe na ufahamu uweze kupatikana kwa watumishi wetu. Tumeona jambo hili kwanza limefurahiwa, limepokelewa kwa uzuri wake, na unapoanza jambo unaweza ukafikiria kwamba linaweza likawa kwa ufanisi wa 100%, lakini ukweli ni kwamba tumeona walimu wengi wamejitokeza kuja katika kliniki hii. Ni kama tunaona siku mbili hazitoshi sasa hapa tulipo, kwa sababu kwa Kagera siku mbili zimeonekana hazikutosha na walimu wameitikia kwa wingi sana. Kama unavyoweza kuona hapa kwa taarifa iliyopo ni kwamba zaidi ya walimu 400 leo wamejitokeza hapa. Na ufanisi wa jambo hili tunasema kwa swali lako ni kwamba sasa acha tuendelee. Tunasema ni heri 9 shika kuliko 10 nenda rudi. Kwa hiyo kwa nafasi hii ambayo tumeipata kwa siku mbili mbili, basi acha tuendelee. Kwa hiyo hapo mwisho wa siku tunakwenda kufanya tathmini kwamba zoezi hili limefanikiwa kwa kiasi gani. Tutapata ripoti kutoka kwa viongozi wetu wa mikoa na hata wilaya, na hata katika tukio kama hili hapa tunaendelea kusikia huyu anasema hiki na mwingine anasema hiki. Kwetu tunakusanya taarifa ili tuweze kufanya vizuri zaidi, lakini angalau tumeanza kwa hatua hii. Sasa utumishi wa umma una mambo mengi, na kitu ambacho tunakiona hapa, na ndio sababu ya kuja na TSC, sababu ya kuja na watu wanaotoka management ya utumishi wa umma, lakini wizara pia ya elimu. Moja ya kitu ambacho tuliendelea kukitafiti na kukifuatilia kwa wakati mmoja, tulichokuwa tunakihitaji kitu kikubwa sana, ilikuwa ni kuwa na mwajiri mmoja. Ukiwa na mwajiri mmoja, maana yake ni rahisi kumwendea huyo huyo akaweza kutatua changamoto zote zilizopo. Kwa sasa unaweza ukaona utumishi wanashughulika na mwalimu, TAMISEMI wanashughulika na mwalimu, Wizara ya Elimu kwa sehemu inashughulika na mwalimu katika mambo ya mafunzo, lakini unaweza kuona TSC ndio iliyempa namba mwalimu. Kwa hiyo vyombo vinne vinatumika na mwalimu. Kwa hiyo anaweza akawa na changamoto katika eneo moja, akienda eneo jingine, huku hakuna shida, huku amekwama, kwa sababu anayemwendea hana uwezo wa kujibu yote kwa wakati mmoja. Na hata hapo umeona zile meza jinsi ambavyo zimegawanywa, kwamba mwenye shida hii aende hapa, mwenye shida hii aende meza ile, na mwenye mwingine aende meza nyingine. Kwa hiyo wakati mwingine mwisho wa siku tamaa yetu ingekuwa tuwe na chombo kimoja, mwisho wa siku tuwe na chombo kimoja kinachoweza kusaidia.
Matatizo yote ya mwalimu. Unaenda utumishi wanaweza wakakueleza, lakini TSC wakasema pia jambo jingine. Ukienda TAMISEMI unaweza ukaona hiyo changamoto iliyopo. Hasa kuwaleta hawa viongozi wote na sisi kuwa pamoja ni kutaka mwisho wa siku kuona mwarobaini wa matatizo mbalimbali yaliyoko kwa walimu, tunataka kusteti nini ili angalau tuweze kuepukana na changamoto hizi tulizopo. Maana sifa ya mwajiri anatakiwa, sifa ya mwajiri, hata wewe kama una binti wa kazi nyumbani, manake wewe ndio umemwajiri, ni wewe unamlipa mshahara, lakini ni wewe mwenye uwezo wa kuweza kusema kuanzia sasa kwa kazi hii na mapungufu haya yaliyopo, nadhani kwa sasa huwezi kunifaa. Ukiwa na mwajiri mmoja namna hiyo ni kitu ambacho utakuwa umefanya vizuri. Sasa tunapata shida kwa sababu ya maeneo kadha wa kadha. Kwa hiyo changamoto za ualimu, kwa mujibu wa swali lako, unaweza ukafikiri nikiwa na management ya utumishi wa umma peke yake wanaweza wakasaidia. Hapana. Kumbe kuna eneo jingine na eneo jingine. Na ukiwa na mikono mingi katika utendaji wa kumhudumia mtu, huwezi kujua nani yupo na nani anakuhamisha na anakuhamisha kitu gani. Lakini hata sasa we appreciate kwamba hivi ambavyo tumeanza kuongea na serikali, serikali sikivu imetusikiliza, tunakwenda vizuri, tunaanza kuona tumeenda na mwendo wetu unakwenda vizuri.
Ninayo furaha kubwa kufika mkoa wa Kigoma ambapo leo nimekutana na walimu wenzangu. Mnaowaona hapa wote ni walimu, baadhi ni viongozi, lakini asilimia kubwa hapa ni ambao wamekuja kupata huduma ya stahiki zao mbalimbali ikiwemo madaraja mserereko pamoja na mapunjo mbalimbali. Walimu wamefurahi na wamefarijika sana kwa huduma hii. Wameona chama cha walimu kiko nao bega kwa bega, wameomba zoezi hili liweze kuendelea nchi nzima. Na sisi kama chama cha walimu kwa kushirikiana na serikali, Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, tumefarijika sana kwa sababu tumeona sasa changamoto za walimu zinatatuliwa na serikali. Tunaipongeza sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na rais wetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kweli tumefurahi kwa sababu changamoto zao zimefika mwisho. Wale waliokuwa na shida ya madaraja, kuna wengine hapa hapa wameweza kubadilishiwa madaraja yao. Wengine walikuwa D wameenda E hapa hapa na wametoka wanashangilia. Kwa hiyo zoezi hili limekuwa na mafanikio makubwa sana. Tumefanikiwa sasa, leo huu ni mkoa wa tatu toka tumeanza kazi hii. Tulianza na mkoa wa Mwanza. Bahati mbaya Mwanza hatukuweza kuwashirikisha maafisa utumishi wa wilaya pamoja na makatibu wasaidizi TSC, lakini tulikuja tu na ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora kutoka makao makuu. Tulipobaini kuwa kuna changamoto, ni vizuri kuwa na maafisa hao kutoka wilaya zote. Baada ya kwenda mkoa wa Kagera, tuliwaita, tuliwashirikisha, tukawapa mwaliko kupitia ofisi ya rasi mkoa, lakini walijitokeza kwa wingi. Kwa hiyo kuna wengine wanakuwa na changamoto za kimtandao, hawapati taarifa mapema. Hivyo sisi chama tunatumia viongozi wetu wanaopatikana ngazi zote, kuanzia ngazi ya mkoa, wilaya mpaka shule husika. Wale wawakilishi wa vituo wanatoa taarifa kwa walimu wao na walimu wanajitokeza kwa wingi ili waweze kutatuliwa changamoto zao. Baada ya Katavi tutaelekea mkoa wa Rukwa ambako zoezi hili ndio tunatarajia kwa awamu hii ya kwanza tutalihitimisha, na baada ya hapo tutajipanga na tutaiomba tena serikali iendelee kushirikiana na sisi kuendelea kutoa huduma kwa walimu katika mikoa mingine. Tumeamua kuanza na mikoa ya pembezoni mwa nchi kwa sababu ndio mikoa ambako walimu wanaishi mbali zaidi na makao makuu, ambako sio rahisi sana wao kusafiri kwenda kupata huduma hii Dodoma. Ndio maana tukaamua tuanze na mikoa ya pembezoni ili waweze kupata huduma hii. Na baada ya mikoa hii ya pembezoni tutaanza kusogea mikoa ya kati mpaka tumalize mikoa yote, Mwenyezi Mungu akitujalia, ili walimu wote waweze kupata stahiki zao. Lakini kipekee tuendelee kumshukuru na kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwani zoezi hili kikawaida huwa linafungwa kila baada ya mwaka wa bajeti kutimia, lakini yeye ameweza kuacha dirisha wazi ili walimu wote wenye changamoto waendelee kuhudumiwa mpaka changamoto zao wote ziishe.
Kipekee naomba nitoe shukrani kwa Chama cha Walimu Tanzania na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan kwa namna walivyoona inafaa sana kutuletea huduma ya kliniki ya mtandao mkoani Kigoma ili kutatua changamoto za walimu katika suala la madaraja, vyeo, malimbikizo ya mishahara na kadhalika. Au tumepokea kikosi cha watendaji kutoka Ofisi ya Rais, Tume ya Utumishi na Utawala Bora, lakini kutoka Wizara ya Elimu, kutoka TSC makao makuu na Chama cha Walimu Tanzania. Tumewapokea, wamefika hapa na leo tuko hapa tukiwa na walimu wengi sana kwa ajili ya kusikiliza changamoto zao. Walimu wameanza kusikilizwa na baadhi ya changamoto zinaendelea kutatuliwa, lakini kuna changamoto ambazo tunaziona kwamba zinajitokeza kwa namna moja au nyingine, hasa pale ambapo baadhi ya walimu walicheleweshewa sana mabadiliko ya miundo, yani vyeo. Walimu walicheleweshwa sana kwenye mabadiliko ya miundo au vyeo. Kwa mfano, mwalimu aliomba kubadilishiwa cheo tangu mwaka 2011 na barua ya cheo inakuja kuonekana 2024. Hii inaonekana kumuathiri mwalimu katika upandaji wa madaraja. Tunaiomba serikali yetu sikivu kwa namna moja au nyingine kuwaangalia hawa ambao wana kasoro ambazo si zao walimu hao, ni kasoro ambazo zimesababishwa labda na masuala ya kiutendaji au vinginevyo, ili serikali iweze kuona namna gani inaweza kuwasaidia. Lakini vinginevyo tunatoa pongezi kubwa sana kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Chama cha Walimu Tanzania. Narudia tena kusema hii imetia fora kwamba ilikuwa haijawahi kutokea kwamba sasa tukawa na kliniki mjongeo ambapo walimu sasa waliokuwa hawawezi kwenda Dodoma wameweza kusogea hapa karibu na kusikilizwa changamoto zao.
Awali yote kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia nakishukuru Chama cha Walimu kikiwa chini ya uongozi wa Kaimu Katibu Taifa kwa kuliona hili kwamba ipo haja ya kushughulikia masuala ya walimu wake. Manake Chama cha Walimu ndicho kitetezi cha walimu Tanzania. Basi mimi changamoto yangu ilikuwa ni mapunjo ya mshahara ya muda mrefu sana, lakini baada ya kufika hapa nimeona na waliotoka taifa changamoto yangu wameimaliza. Nimetoka hapa nimefurahi sana. Kwa hiyo sifa za kwanza zimwendea aliyelianzisha hii katibu wa chama taifa, viongozi wa mkoa wa Kigoma, katibu wa chama wa mkoa na kabineti yote na mwenyekiti na wengine wote waliokaa na kuamua uamuzi huu, tena waanzie mkoa wetu. Tukaja kusikilizwa jana, walikuwepo na leo wapo na watu wengine wanaendelea kuja. Tunasikitika tu kwa sababu umekuwa muda mfupi, siku mbili mbili, wangefanya hata wiki angalau. Kuna wengine bado hawajajua kwamba kitu kinafanyeje kinaendelea kulingana na nini na mawasiliano. Kwa kweli nafurahi sana. Pia chama cha CWT ni chama ambacho ni kizuri, kinafanya kazi na nchi, kinafanya kazi na Rais Mama Samia Suluhu Hassan.
Okay. Mtanzania anataka kujua changamoto yangu wameitatua, ni changamoto ipi?
Changamoto yangu imetatulika kwa kuonana na maafisa waliokuja utumishi kutoka taifa.
Imetatulikaje?
Nilivyoonana nao, nimeongea nao, nikamwambia mimi changamoto yangu ilikuwa ni mapunjo ya mwaka 2012 mpaka leo. Kwa hiyo ameyatatua kwa kusema sasa anatakiwa afisa utumishi wa wilaya Kasulu TC akaandike barua ya kuambatanisha ambayo inaonekana afisa nani mkurugenzi ndiye aiandike, halafu yeye ampe afisa utumishi ambatanishe pale, ipelekwe kule hazina ili iweze kulipwa pesa zangu.
Okay. Unadhani sasa zoezi hili unatamani liishie Kigoma au unadhani liwe endelevu na mwisho wa siku nchi nzima walimu wapate haki kama ya mwana Kigoma mmeipata?
Yaani iwe endelevu, kwa sababu hii hapa inatusaidia. Kwa mfano sisi tuko huku mbali, Tukienda tukapata majibu pale, tunakwenda kuridhika, tunatulia. Lakini wanapoamua kuja kama hivyo walivyoamua kuja, inatutia moyo, inatutia shime. Watembee nchi nzima, maana walimu wote tuna jina moja, mwalimu.